Habari, karibu kwenye YouTube channel yetu ya Maternity Africa Kivulini. Kwa majina naitwa Agnes Deusdedith Tuluguma, ni afisa muuguzi msaidizi katika kituo hiki cha Maternity Africa Kivulini. Karibu sana. Leo tutajifunza jinsi ya kumtunza mtoto njiti ambaye akiwa nyumbani. Sasa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini akiwa nyumbani, ni jinsi gani ambavyo utamtunza. Kama awali nilivyotangulia kusema kwamba mtoto njiti ni mtoto yule ambaye amezaliwa kabla ya wiki 37 ama miezi 9. Huyo ndo tunayemuita mtoto njiti. Sasa baada ya kutoka hospitali, ni jinsi gani huyu mama akifika nyumbani atamlea mtoto wake ili aweze kukua na kuongezeka kilo zake? Mama akiwa nyumbani tunamshauri pia kunyonyesha. Amnyonyeshe mtoto wake maziwa yake peke yake bila kumpa maziwa ya ng'ombe kwa muda wa miezi 6 bila kumpa kitu chochote, iwe maji, iwe kitu chochote kile. Haruhusiwi huyu mtoto njiti kupewa ndani ya miezi 6. Kitu kingine pia ambacho tunamshauri huyu mama ni kuendelea kumsaidia mtoto, kuto kumwacha mtoto akiwa wazi, yani kumweka mtoto katika mazingira ya joto. Najua nyumbani inaweza ikawa ni shida, lakini tunawashauri kuwavalisha watoto nguo kama hivyo kofia, soksi, kuwavalisha masweta, kuwafunika na baby shawl, kuwaweka pia kama hatakuwa anatoka ama nini, anaweza akamweka pia na kangaroo. Kangaroo pia inasaidia pia hata akiwa nyumbani pia aendelee kuifanya. Kangaroo mother care hiyo hapo ni mama anamweka mtoto wake kifuani, ngozi kwa ngozi, huku mtoto hajavaa nguo, hajamvalisha, na yeye mwenyewe anamweka kifuani na ili mtoto aweze kupata joto na ambayo itasaidia pia katika ukuaji wake. Kitu kingine kwenye swala la kunyonyesha, tunamfundisha mama pia asikae muda mrefu bila kumnyonyesha mtoto, kwa sababu akikaa muda mrefu mtoto yule ataenda anapungua uzito, atakuwa hashibi. Kwa hiyo tunawashauri wakina mama pia katika kunyonyesha wasimwache mtoto akalala mpaka hata zaidi ya masaa 3. Hapana, hata kama mtoto amelala masaa 3, la nne anatakiwa umuamshe ili anyonye, iwe usiku iwe mchana, mtoto anatakiwa anyonye. Kwa hiyo hilo nao ni la msingi la kuongezea hapo kwenye mambo ya unyonyeshaji. Kitu kingine pia ni mama anatakiwa pia kuendelea kumpa vile virutubisho ambavyo tunampa kama hizo hapo Hemovit kwa ajili ya kuongeza damu, kwa sababu hao watoto bado wanakuwa hawajakomaa kujitengenezea damu ambayo inatosha. Kwa hiyo tunawapa hizo Hemovit ili kuwasaidia waweze kuendelea, wasipate anemia, wasipate upungufu wa damu. Kwa hiyo tunamsisitiza sana mama akiwa nyumbani aendelee kumpa hizo vitamins ambazo zitamsaidia kuongeza damu kwa mtoto. Kitu kingine pia ambacho tunawashauri wakina mama wanapokuwa nyumbani wasijisahau kuja kliniki. Kliniki ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuwa tunafuatilia maendeleo ya mtoto, anaendeleaje, uzito unaongezeka, kama unaongezeka tufanye nini, ama kama unapungua tufanye nini pia. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la muhimu kwa ajili ya kupata pia chanjo ambazo kila mtoto mwingine anatakiwa apewe kama kawaida. Mtoto ambaye alizaliwa na miezi 9 wana chanjo ambazo wanapata. Kwa hiyo pia hata huyu mtoto njiti naye pia ana haki ya kupata hizo chanjo. Kwa hiyo kuhudhuria kliniki na yenyewe ni jambo la muhimu sana. Asante kwa kunisikiliza. Leo tumeishia hapo katika mada yetu ya jinsi ya kumtunza huyu mtoto njiti akiwa nyumbani. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe na kushare ili somo ili watu waweze kujifunza wakiwa majumbani. Asante.